Nini kilikufanya uokoke?
Kichwanifanya niokoke.
Uachane na ya dunia.
Kwanza mimi nimekulia kwenye familia ya kilokole, mamangu alikuwa ni mlokole sana. Kwa hiyo nimelelewa kwenye misingi, wanasema mlee mtoto njia ipasavyo, hata akija kukengeuka kuna hofu inakuwepo, anasema mimi nina Mungu, sitoiacha, nitarudi.
Hata iacha.
Kwa hiyo mimi nimelelewa kwenye familia ambayo kila siku ni mtu wa chachi. Nikaja kukengeuka tu na ulimwengu na kwenye kutafuta na ile tena kuigaiga mkumbo. Mbona Gigi katoboa kwa hivi na mimi nitoboe. Hiyo ambao watu wengi wanaiga sasa, unaona wanafanya kiki za kijinga naye afike kama mtu fulani. Kwa hiyo nikaja kukengeuka na dunia, lakini nilivyomwona kama Mungu ni mtamu sana. Yaani kuna raha kupo kwa Mungu, afu kuna vitu vingi navipata ambavyo sikuwahi vipata. Nikasema hebu kwanza nikae. Na ukitaka Mungu akubariki kweli, usizalilike, usiende yote ukaweka mguu hivi ukasema mimi nipo kwa Mungu, ukawaonyesha watu, afu pembeni unafanya vitu vibaya. Mungu anambariki yule mtu ambaye amejikana yeye mwili wake, umeamua kusema mimi ni mwili wangu ni wa Mungu, nimeamua kumpa Mungu. Haijalishi nitapita kwenye nini, sitotoka kwenye mistari yake. Nitamtazama Ayubu, nitatazama nini? Hapo Mungu anakubariki, kila kitu ni cha kwake.